Mimi nilikuwa sijui MJ Records kwa wapi, lakini tayari nilikuwa kichwani tumepanga kwamba mimi nimtafute Professor Ludigo, alafu wakina Lodize wao ilibidi waende kwa Mika Mwamba nako tunako.
Mm.
Kwa hiyo mmoja kati ya vijana wa mtaani pale ambaye naye alikuwa ni rapper tulikutana naye. So unajua kuna ile chemistry tunakutana tu maskani nini. Akamwambia bana, mimi nitakupeleka kwa Ludigo, ni mwanangu. Kwa hiyo akanipeleka Masaki.
Mm.
Tumeshuka pale IST pale tunapanda kuelekea studio kwa miguu pale, unajua unapanda juu MJ kwa kule juu.
Yeah.
Tumekaribia kabla ya kunja ile kona ile, wakatokea watu wawili wanakuja, vile mitaa unajua ilikuwa imetulia.
Mm.
Kimya yani. Mimi kichwani kwangu hapo nilikuwa na hela zangu kama 40,000 hivi. Ndio nataka kurekodi. Alafu sasa jamaa naye pia simuamini sana kwa sababu unajua kuna ile kama ukifika da angalia bana watu wanaweza kukupiga na nini.
Yeah.
Kwa hiyo yani utulivu wale mitaa na mapicha fulani yanajijengea kichwani kwamba sije kawa nimeletwa kusetiwa sababu mshikaji anajua nina hizo hela, alafu kwa mfano kama hapa nitakimbilia wapi nini. Kwa hiyo ndio vitu nikawa nawaza.
Yeah, sure. Eh.
Kwa hiyo akatokea washikaji pao wawili wanakuja hivi, alafu jamaa akasema da bana yeye tena Ludigo ametoka, akasema Ludigo gani atokee kwenye kona? Nitaprove vipi? Bana huyu mshikaji kutoka Arusha hivi na hivi amekuja kurekodi. Ah jamaa, mambo vipi ese? Poa poa, unaitwa nani? Rapture. Ah. So you came all the way from Arusha amekuja kurekodi da. Kipindi hicho nilikuwa mdogo mdogo hivi hivi, alafu nimekwama fulani.
Eti nimekwama.
Sema da. Sasa mimi nimetoka tunaelekea town, wewe una shilingi ngapi kwanza? Maana kipindi hicho single nadhani ilikuwa kama 150,000 2 si. Mimi nilikuwa na 40 man.
Ilikuwa ishapanda. No.
Yeah.
Okay.
Sema da. Kwa hiyo my friend, Ludigo akapenda sana kutumia my friend. Kwa umbali uliotoka itabidi niangalie namna ya kusaidia. Nendeni pale studio mkamuone mtu anaitwa Deo, alafu wewe mpe hiyo hela, mwambie Ludigo amekubali kufanya kazi kwa hii hela. Kwa hiyo nikashusha pumzi kidogo kwa kwamba inawezekana huyu Ludigo.
Da. Ilikuwa zari.
Yeah. Kwa hiyo tukatoka vile mchizi tukafika MJ, nikaonana na Deo. Ile 40 nikaipiga panga tena 10 nikampa 30. Huwezi kurekodi kwa nani kabisa.